Reality.
Moving on, the Mombasa County Governor Abdulswamad Nassir has blasted the national government for wanting to privatize the port of Mombasa. Speaking during the launch of offshore fishing boats at Old Port Forodhani area in the Mvita constituency, the Mombasa governor has said enough is enough and that the Mombasa and Coast leadership won't accept the move. Governor Abdulswamad has asked the national government to explain when the feasibility study was done and if the people of Mombasa were involved.
Hawezi kubebwa kifalafala na bandari. Ni lazima tujue feasibility gani ilofanywa kuonesha ya kwa hii bandari ya kwa leo wanataka kuibinafsisha. Kwa nini wasiende kubinafsisha Kenya Airways ili ndege nyingine zije kuingia hapa Mombasa? Tukianza kuzungumza habari ya ndege kuweza kutua katika Mombasa, tunaambiwa ya kwa Kenya Airways inaangaliwa, lakini leo wanataka kubinafsisha Kenya Ports Authority. Ukienda katika sehemu ambazo kwamba zenye kukuza miwa, viongozi wameweza kushikana. Wana Mombasa, nisikizeni na nisikizeni kwa makini, na yahisi mimi yale ambayo kwamba mko nayo nyinyi. Mkiona ya kuwa kaunti ya Mombasa imeajiri vijana, mkiona ya kuwa tunajaribu kila njia, mkiona ya kuwa bei ya leseni tumeweza kuipunguza, mkiona ya kuwa ile fedha ya kulipwa na tuktuk na matatu tumeweza kupunguza, sio kwa sababu hatuhitaji fedha, lakini in the laws of economics there is the principle of diminishing returns. Ukachukua ile tauli ukaitia katika maji, ikamue vile utakavyoikamua, lakini mwisho ukaikamua zaidi, itakatika ile tauli, haitoi tena maji.
Meanwhile, United States President Joe Biden has commended President William Ruto's willingness